Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Jeshi la Iran linasema kwamba adui Israel sasa hana ubavu wa kuanzisha vita vipya dhidi ya Iran. Msemaji wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC amesema kwamba Israel na washirika wake hawana uwezo wala ubavu wa kuanzisha vita vipya dhidi ya Iran, hivyo basi wamekimbilia operesheni za vita vya kisaikolojia. Anasema adui hawezi kuanzisha vita vipya, lakini anataka kuiweka nchi katika anga inayofanana na ya vita iliyojaa taharuki na mvutano, ameeleza Brigedia Jenerali Ali Mohamed Naini, na kuongeza kuwa kwa madhumuni haya inafuatilia operesheni za kisaikolojia. Sisi hatuanzishi vita na wala hatuviogopi, lakini tunajibu pale ambapo vinatokea vita. Anasema mipango ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran siyo ya uchokozi kutokana na mifumo ya kiimani iliyopo katika taifa hilo. Anasema kwamba baadhi ya watu wanadhani kwamba Iran inaweza ikaanzisha ugomvi na vita, lakini Iran kamwe haiwezi kuanzisha vita, isipokuwa tu itajibu jibu kali pale ambapo inachokozwa na yeyote yule. Msemaji wa jeshi la Sepa ameeleza haya bayana na akieleza kwamba tunawaambia wananchi wa Iran wasiwe na wasiwasi wapo vita vitaibuka. Sisi ndio tulioshikilia mpini na tuna nguvu ya kujihami ambayo itamfanya adui kujuta. Brigedia Jenerali Ali Mohamed Naini amekumbusha kuwa baada ya vita vya siku 12 vilivyoanzishwa na maadui wa Iran tarehe 24 Juni, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kupitia operesheni zake za kulipiza kisasi zilivyofanikiwa dhidi ya utawala wa Israel na Marekani ilifanikiwa kusimamisha uchokozi huo wa kigaidi, ambapo mshirika wa Israel Marekani alitangaza kumalizika kwa vita hivyo kutokana na kasi na matumizi ya makombora ambayo yalikuwa hajatumika. Iran inadai kwamba mwanzoni mwa vita iliamua kuanza kutumia makombora ya kawaida na ilikuwa ikiendelea kutumia makombora mazito, jambo ambalo Marekani iliona wazi kabisa kwamba Israel inaenda kuharibiwa kuwa kama ilivyokuwa Gaza ya leo. Naini amesema doktrini ya usalama ya Israel iliporomoka wakati wa vita hivyo na kusisitiza kuwa utawala huo wa Israel ulikosea kwenye mahesabu juu ya nguvu ya Iran na kuamini kimakosa kwamba Wairan wangesalimu amri baada ya shambulio la awali na baada ya mashambulizi katika vinu vyake vya nyuklia vitatu vya Fordow, Natanz na Isfahan, mashambulizi yaliyofanywa na Marekani kwa ndege ghali duniani, ndege za B-2. Badala yake amesema watu wa Iran walitoa jibu la kuponda dhidi ya adui mwenye njozi. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, vita hivyo vilidhihirisha umoja wa taifa la Iran, nguvu ya wanajeshi na ufanisi wa uongozi wa nchi hiyo. Ameongeza kuwa Iran iliibuka imara zaidi na yenye mshikamano na nguvu baada ya uchokozi huo wa siku 12 wa Marekani na Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote. Endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.